Zedi, mambo.
Poa poa na kuonyesha.
Umejificha wapi? Mbona mjini haupo? Shida ni nini?
Ni kwa mapumziko tu kidogo.
Pumziko wapi? Uko mkoa gani?
Nilipo siri kidogo. Kwa zinahitaji kutuliza kichwa.
Umeondoka na familia au umeondoka peke yako?
Tuko timu ya watu kadhaa.
Ah, okay. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Binti Kiziwi amerudi, yuko mjini. Ni kweli?
Yeah.
Amerudi lini?
Ilikuwa ni mwaka jana amerudi.
Amerudi tangu mwaka jana?
Mwishoni mwa mwaka jana amerudi.
Mbona taarifa sasa ndo zimeanza kusambaa juzi juzi? Alirudi kwa usiri mkubwa hivyo?
Kwa hiyo ilikuwa ni under control, so ilikuwa ni lazima apumzike na atulize akili kwanza. Baada hapo mengine angefuata, ilikuwa ni hivyo.
Amerudi akiwa katika hali gani?
Vizuri kabisa, sio mashavu dogo nini, iko vizuri tu.
Na afya yake kwa ujumla?
Iko sawa kabisa.
Sasa kurudi, ana maana amerudi kwa utaratibu upi? Amemaliza kifungo chake au amerudishwa kwa msamaha? Utaratibu wa kurudi umekuwaje?
Amemaliza kifungo ndio maana ameruhusiwa. Kwa hiyo China stori za msamaha msamaha kule hakunaga kule. Kwa hiyo amerudi kwa baada ya kumaliza kifungo ndio amegeuka.
Ah, okay. Ulipata nafasi ya kuonana naye alivyorudi?
Niko naye wakati huu pia.
Mpaka sasa hivi hapo upo naye?
Yeah.
Wow, tunaweza kumsalimia?
Hapana, bado hawezi kuongea wakati huu.
Kwa nini?
Kuna vitu ambavyo kwanza tunahitaji, anahitaji ku relax zaidi. Kwa muda wa kwa face waandishi, kwa kweli tunasema bado kwa wakati huu.
Ah, okay.
Sababu amekaa muda mrefu, amekutana na changamoto nyingi, na amepatia mitihani mingi sana kimaisha. So kila kitu lazima tujaribu kumpull, kwa sababu wakati tuna refresh kwanza akili yake ikae sawa katika hali ya kawaida. Baada ya hapo atadili na watu.
Ah, okay. Na labda kama ulipopata nafasi ya kuzungumza naye amekwambia ni changamoto gani kubwa alikuwa anakutana nayo huko China? Shida ili gani, tatizo hasa lilikuwa nini huko akiwa gerezani?
Siwezi kuzungumzia kwa sababu tumeipatia muda maalum atakuja kuielezea.
Ah, okay.
Kutakuwa na kina kikubwa zaidi cha maelezo ya juu ya maisha yetu aliyoyapitia.
Ah, okay.
Nafikiri atakuja kuweka wazi.
Na amepata nafasi pia ya kuonana labda na familia yake, ukiachana tu na wewe na familia yake na watu wengine?
Ya, amekutana na familia yake. Sasa amefika muda mrefu kwa amerelax, amepumzika vizuri, amekutana na familia yake. Masa yuko karibu na ndugu zake pia. Kwa wakati hali ya kumtembeza design kama hizi kwa ajili ya kurefresh akili yake hivi.
Ah, okay.
Yeah.
MZ, nisimulie ile siku ya kwanza unaonana naye hivi ndo amerudi hivi, unaonana naye, kitu gani cha kwanza ulifanya?
Ni ngumu kuzielezea hisia, ni ngumu kidogo kuelezea hisia, lakini na mimi hata kama ingekuwa ni wewe, kwa mtu ambaye tayari mtu pengine unafahamiana naye vizuri, mmezoeana, hata kama ni rafiki wa kawaida ambao mnapendana, sawa, mkapoteana kwa miaka mingi, kuja kukutana hapa, nadhani kuna kuwa na furaha fulani ambayo haielezeki, yani ndicho ambacho kimetokea.
Na anasema alimisi nini zaidi Tanzania? Kitu gani alikimisi sana?
Kidogo huyo anapenda sana kula yani. Kwa hiyo mimi sana misosi ya Tanzania yani. Anapenda sana kula yani. Ndio maana kwa muda mfupi lakini amenenepa sana na kula sana yani. Nadhani anafidia fidia sababu maisha ya magerezani unajua jinsi yalivyo, limit za vyakula ziko nyingi, na bahati mbaya kuna utofauti wa magereza yetu na magereza ya wenzetu. Kule magereza ya wenzetu kule zaidi vyakula vyao ni viazi vitamu na nini na nini na mikate basi, ndio chakula chao kila siku. Utafikiria kwa miaka kadhaa hakuna chakula tofauti na hiko, hakuna.
Walikuwa hawali chakula kingine tofauti na hiko.
So ni maisha ambayo hayakuwa mazuri.
Okay.
Kwa sababu huko huko hakuwa anafikia hatari ya Mungu yani, kila kinachomkatikia mbele twende.
Anapenda zaidi chakula gani? Tangu amefika anapenda zaidi chakula
Yule mgonjwa sana wa nyama. Na ile anapenda yani, yule Mungu anapenda sana kula yani, kwa hivyo penda sana kula yani, kabla hata hajaondoka.
kabla hata hajaondoka.
Kwa sasa hivi ilhali vyakula vingine vingi amekaa muda mrefu hajavila, kwa hiyo sasa hivi da anakula hatari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.